Okay, jina langu naitwa D The One, ni producer kutoka M Studio na leo hii nakuleteeni review ya kaswida ya Ali Ismail inayoenda kwa jina la Safari. Kasida hii niliweza kufanya beat mimi na kurekodi sauti mimi japo kuwa aliimba yeye. Kwa hivyo leo nitaenda kuonyesha jinsi ambavyo nilitumia vifaa gani, vifaa gani na vifaa gani hadi kuweza kuikamilisha beat hii. Okay, katika beat hii kitu cha kwanza wakati tunaianza, jambo la mwanzo ambalo tulikuwa tukifanya ni kwanza yeye ni kunipa melodi yake, na melodi yake wakati ananipa akaweza kuniimbia mwenyewe.
Nimeipata safari ya kwenda kwa ndugu zangu, nimeipata safari ya kwenda
Kwa hiyo mimi wakati ananiimbia zile melodi zake kuanzia kitikio, beti hadi answa, nikaanza kupiga vinanda vyangu ambavyo vitaweza kuifuata kazi nzima. Kwa baada ya hapo, baada ya kupiga vinanda vyangu katika kitikio, beti pamoja na answa, jambo la pili nikatengeneza kisampo hichi. Jambo la tatu nikaweza kupiga kodi hizi ambazo zilikuwa ndo zinamuimbisha yeye, manake katika kazi yoyote, iwe ni nyimbo, iwe ni tarabu, iwe ni kazi yoyote, kodi ndizo ambazo zinaimbisha. Na kodi hizi niliweza kutumia Kontakt. Kontakt katika kinanda cha emotional piano niweza kutumia katika kupiga kodi hizi. Na almost kazi hii yote nimeweza kutumia Kontakt mwanzo mwisho katika kuimbishia na kupanga kodi. Nimeweza kutumia Kontakt tupu, na bezi niliweza kutumia bezi ya humu kwenye fueli hii 3x acceleration nikaweza kuitumia. Kitu ambacho kilifanya hii kazi iwe nzuri ni kutokana na muondoko wake. Wakati naipiga niliweza kuipiga muondoko ule wa Bongo Flava, muondoko ambao watu wengi wanaupenda. Kwa nikaweza kuifanya muondoko wa Bongo Flava ili iweze kuwa kali. Kama utasikiliza beat kwa makini utagundua kama beat ni muondoko wa Bongo Flava.
mbali, sikutambui wenzangu,
Kwa maana yake wakati ananiimbia mimi
na niendako ni mbali, sikutambui wenzangu.
muondoko ni wa Bongo Flava. Maana yake kazi hii ukisikiliza vizuri utajua kama hii kazi muondoko wake ni wa Bongo Flava. Ila kitu ambacho kimekuja kuifanya kazi hii iende katika mfumo wa kasida ni dufu. Hizi dufu ndizo ambazo zimekuja kuifanya iwe katika mfumo wa kasida. Baada ya hapo, kitu ambacho kikubwa ambacho naulizwa, hii kazi wakati unaipiga kuna sehemu katika beti imeweza kama kunyamaza hivi, manake kazi inaenda lakini halafu pananyamaza. Je, umeweza kufanya vipi sehemu hii?
Nalia nafanya kwekwe, mimekuwa kama tambi, zikiekwa na chapati,
Sehemu hii niliweza kutumia flenga ambazo niliweza kuziweka katika current clip. Kwa wanaotumia fuel wanaelewa hiyo. Niliweza kutumia flenga hii humu ndani ya fuel, nikatumia na flenga si humu ndani ya fuel, nikatumia na parametric EQ ya humu humu ndani ya FL, ambapo hii niliweza kuweka radio. Baada ya kuweka radio, mzigo ndio unalia kama hivi.
nimekuwa kama tambi, zikiekwa na chapati.
Kwa ni hivyo, manake ilikuwa hapo ina sound kama hivyo, na hata ukija huku unisikia inavyo sound.
Yuko wapi daktari? Soma vizuri, ni muombe Muhammad.
Lakini all in all, kazi ambazo nafanya na Ali Ismail ni kazi kali, kwa sababu yeye mwenyewe anajua ni kitu gani ambacho anakifanya wakati anaimba. Maana yake akiwa studio anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Anaweza, yani anajua kucheza na mic, anajua ni jinsi gani hapa niweze kucontrol voice yangu, anajua jinsi gani ambavyo hata ukisikiliza hii unaona tofauti na kazi za watu wengine.
Nimeipata safari ya kwenda kwa ndugu zangu, nimeipata safari ya kwenda. Aya,
Na katika kazi hii dufu ambazo zimeweza kutumika, dufu sana ambazo nimetumia ni hii pot drum 13. Pot drum 13 hii nimeweza kuitumia, na dufu hii sikuweza kuitia vitu vingi. Nimeweza kuitia parametric EQ, nikaipandishia sauti tu, sikuweza kuibana popote, niliogopa kupoteza uhalisia na sikutaka ile dufu ambayo itakuwa na mishindo mikubwa, dufu ya wastani tu. Na dufu nyingine ambayo nimeweza kutumia ni hii CNGA, watu wanaita singa. Hii nimeweza kutumia, na pia nikatumia CNG mid open hii ambayo kwenye sample nazo, kwa wakazi wa Zanzibar anaitaka anaweza akaja akachukua. Napatikana Mtoni Kigomeni. Haya. Na hivyo katika kazi hii, katika answa niliweza kuizidisha spidi, maana yake haikuwa ikwenda vile vile. Niliweza kuizidisha spidi ikawa na spidi kidogo, maana yake iliweza kukimbiza kidogo.
Oh, moyo wangu waumia
Hapa spidi ilikuwa ni 30, spidi ilikuwa ni 30, lakini ilipofika hapa ikawa spidi ni 35, ili uweke utofauti baina ya answa na chini ya kasida, kuna utofauti.
moyo wangu waumia tabani, moyo
Baada ya hapo vinanda vingine vyote ni vya kawaida kawaida tu. Na hapa katika kuimbisha pia nikaweza kutumia, nilitumia saxophone ambayo inapatikana pia humu kwenye Yamaha katika Kontakt. Na huku niliweza kutengeneza rhythm wakati anaimba, ilikuwa kidogo sio ni sehemu ya kuamsha amsha, kwa hiyo
waumia bure.
ni hivyo. Kwa hamkuwa na vitu vingi sana, ila cha kuzingatia kwamba hii biti ukali wote umetoka kwamba muondoko niliotumia humu ni muondoko wa Bongo Flava, ni muondoko wa Club Benga hasa, maanake ni muondoko ambao unashawishi, yani unashawishi katika speaker, lazima utajua yes, hii kazi imepigwa. Na kiki pia niliweza kuitumia humu ni kiki ya plug hii Line of Legend nimeweza kuitumia, na kiki huwa naitumia sana kwenye kazi kama hizi za muondoko wa Bongo Flava. Kuna kazi za taarabu huwa natumia lean kick, lakini kwa kazi hii nimeweza kutumia hii Line of Legend. Na pia katika intro nimeweza kutumia,
Bila nguvu
kisikiliza hii, nimeweza kutumia contact real drum kwenye contact. Na kuna sehemu katika beti hapa kidogo napo niliweza kuiongezea chumvi, nikatia log drum zile
nani anafanya kwengi, jamani mimi sitakwe nime
ambazo hizi wengi wanazielewa, ambayo hii nilitumia DX10.
jamani mimi sitakwe nimekuwa kama tambi
Kwa ni hivyo, hamkuwa na vitu vingi sana, ni hivyo tu. Na wakati wa kuanza hapa pia niliweza kupiga pianoni kama inavyosikika, niliweza kupiga kwa mikono miwili kwenye kinanda changu huku, niliweza kupiga kwa mikono miwili kama vile napiga kodi za kawaida tu. Tumie. Ni hivyo, hamkuwa na vitu vingi sana. Muhimu kwamba beat ilikuwa inaenda mfumo wa Bongo Flava, mfumo wa klabu, ndipo ikawa ni kazi ambayo inashawishi kiupande fulani. Baada ya hapo sina la zaidi, tukutane kwenye kazi nyingine tofauti tofauti ambazo zitakuwa nazileta kwenu hapa. Jina langu naitwa D the One kutoka M Studio iliyopo Mtoni hapa Zanzibar. Kwaherini.
ya kwenda kwa ndugu